Wanakikundi wa SHAWADESO kilichopo shehia ya Shauri Moyo wanaojishughulisha na ubebaji wa taka mitaani na usafi wa mazingira wameliomba Baraza la Manispaa Mjini kuwatatulia changamoto ya upatikanaji wa vifaa vya kufanyia usafi. Wanakikundi hao wamesema wanashindwa kufanya kazi ya usafi kwani baadhi ya wanajamii kutupa taka katika sehemu za mitaro pamoja na uhaba wa vitendea kazi.
Lengo kuu la kukutana hapa ni kutokana na kazi zetu tunazozifanya za usafi wa mazingira, tukijishughulisha pamoja na mitaro. Changamoto zetu zilizokuwa kubwa hapa kutokana na wanajamii kutia taka katika mitaro.
Watu hujitahidi sana kusafisha mitaro, lakini watu bado wamepamba sikio, wanatia taka mitaroni. Kwa maana hiyo tushirikiane, tuwakamate ili wapige faini hapo tukapapo. Tusome huruma, tukaona huruma mpaka tufanye kazi. Hapa tunafanya kazi. Vitendea kazi haba kama mapauro, rembuti, glavu.
Watu wanamwaga taka mitaroni, tunajitahidi kuzoa, lakini bado iwe mashirikiano sisi na nyie, wanamwaga taka tuwakamate.
Nafanya kazi hii sasa hivi kama miaka 7, nazoa taka mitaro pinda mgongo, lakini hivi sasa tuko katika hali ya kuzoa taka. Changamoto yangu mie, mutuletee dampu, kwa sababu tunachukua taka mbali. Tukija hapa tushachoka na mabero, kulipwa kwenye mtihani, ikisha na habari inatukuta kazi kama ile ninavyotuona, tupakie tena taka baada zetu tunachukua sie pamoja na watu wanakuja kuzitupa, wanakuja kutupa watu kwa magari, kwa madude gani, kila aina wanatupa watu kila aina, inabidi mataka yale yote tuyabebe sie, na ile pesa yenyewe haipo. Tunataka hilo dude mutuletee pale litiliwe, tusibebe sie mara mbili.
Aidha, wanakikundi hao wamesema licha ya changamoto hizo lakini bado wana ucheleweshaji wa posho, jambo ambalo linawarudisha nyuma kimaendeleo.
Sie wanakikundi tunabeba taka Shauri Moyo, lakini hawatulipi mwisho wa mwezi. Tunabeba, ikifika mwisho wa mwezi tunaenda kuwadai, hawatulipi, wanatuambia hatuna, na taka zinakuwa nyingi. Sie tunaumia. Sie wanawake tunajikaza, ndio tunaambiwa wanawake tufanye kazi. Tunafanya kazi lakini hatulipwi, na posho pia inakuwa inachelewa, pesa tunazolipwa za mwisho wa mwezi. Wajitahidi angalau ikifika mwisho wa mwezi tu tarehe 30 watulipe, tunakuwa tunaumia.
Nao wanakikundi hao wa Baraza la Manispaa ya Mjini wamewataka wanakikundi hao kuwa na uvumilivu na kuzifikisha sehemu husika ili kufanyiwa kazi changamoto zao hizo.
Kitengo cha uhusiano cha Baraza la Manispaa Mjini limejipanga kwa ajili ya kusikiliza changamoto za wanavikundi mbalimbali. Kama tunavyojua, manispaa kawaida yetu kushughulikia taka. Kwa hiyo tumeamua kuwafuatilia na kuwasikiliza changamoto zao wanazokumbana nazo katika mazingira ya kila siku. Unajua, mji unatakiwa uwe msafi, na siku zote rais wetu anatusisitiza kwamba Dr. Hussein Ali Mwinyi kwamba mji unatakiwa uwe msafi. Kwa hiyo na sisi tumeamua kujitoa kusikiliza changamoto, na wanapokwama katika baadhi ya vitendea kazi tumeyachukua maoni yao kwa ujumla na tutayafikisha ofisini kwa wahusika pamoja na sie kwa ajili ya kutatua changamoto zao walizozungumza leo.
Nashukuru sana kukutana na kikundi cha ZADESO kwa usafi wao wanavyofanya katika eneo hili la Shauri Moyo. Tunawashukuru sana, ila tumezisikia changamoto zao za hapa na pale na tutazifanyia kazi muda si mrefu, na kufanyia kazi ni kuzifikisha kwa wahusika. Tutamfuata wahusika kwa ajili ya kuweza kupatiwa vifaa na vitendea kazi na kupatiwa ile eneo kwa ajili ya mbolea. Tunawashukuru sana wana kikundi cha ZADESO na vile vile nawashukuru wana Shauri Moyo. Asanteni sana.
Zulkada Hamisi, Zenj TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.